Wewe, toka hapo. Pole pole, pole pole. Pole pole.
Haya. Kapenguria hamjambo? Kapenguria hamjambo? West Pokot hamjambo? West Pokot subai kokwo?
Sobai nabo. Takwenya yotin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, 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 hey. Ala. Yaani kimeumana. Kimeumana
kiasi hii. Ala. Ala. Basi wacha niombe hawa wangwana, hii mabango tuweke chini kidogo, tuweke hii mabango chini, tukunje ndio tuongee na wananchi tafadhali. Nimeona Elijah kutoka Mnagei hapo, weka chini. Basi ndugu zangu wa West Pokot, hamjambo. Kwanza mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi nikiwa Kapenguria, mimi nikiwa West Pokot, mimi niko nyumbani.
Ni kweli ama si kweli? Ami gaa anan mami gaa? Ami gaa anan mami gaa? Mimi nataka niwaambie hivi. Kwanza niwashukuru watu wa Kapenguria na West Pokot kwa kutukaribisha tena hapa nyumbani. Niwashukuru tena kwa sababu nyinyi mulitupatia kura zenu ndio tukaunda serikali ya Kenya. Watu wa West Pokot, mimi nataka niseme asante sana. Narudia kusema asante sana. Kamwa ale sere nyawou. Kamwa ale sere nyawou. Mimi nataka niwaambie hivi. Tafadhali weka hii nini yako chini nani, kuna watu wengi huko nyuma. Please. Wewe, wachana na hii. Sawa sawa. Tuko na wananchi wengi kule nyuma. Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimekuja West Pokot miaka nyingi, lakini leo mumevunja rekodi. Mumevunja rekodi. Nawaambia mumevunja rekodi. Mimi nilisimama hapa Kapenguria na nikawaambia watu wa West Pokot ya kwamba sura ya zamani, sifa ya zamani ya West Pokot tutaibadilisha. Ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba tutabadilisha Pokot ya Magharibi. Niliwaambia sifa tutaweka mpya, heshima tutaweka mpya. Mimi nimefurahi leo katika West Pokot, ile ilikuweko hapa miaka 10 iliyopita, we today have a different West Pokot County. Hapa ambapo ilikuwa inajulikana na mambo ya watoto kukosa kwenda shule, ilikuwa inajulikana kwa njaa, ilikuwa inajulikana kwa sifa ya mambo ya wizi wa ng'ombe, lakini leo West Pokot ni kama Kenya ingine yoyote. Hapa West Pokot tumejenga sasa kilomita 300 mpya ya lami kutoka Cheptongei kule chini mpaka imefika hapa Kamatira. Tuko na barabara mpya ya lami kutoka hapa Makutano kwenda mpaka Konyao, tuko na barabara mpya ya lami kutoka pale Chepareria kwenda mpaka kule Sok na baadaye itaenda mpaka Tibet. Tutakuwa na barabara mpya Kutoka pale Chepkorniswo mpaka kule Sina tutakuwa na barabara mpya. Kutoka kule Kapsait mpaka Kapsangar mpaka Sondany tutakuwa na barabara mpya. Ni kweli ama si kweli? Hapa katika hospitali yenu ya Kapenguria leo tuko na ICU unit ambayo haikukuweko 2013. Mimi na huyu rafiki yangu Mheshimiwa Kachapin, huyu Kachapin ndio tulipanga na yeye mambo ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Kapenguria, hapa West Pokot tulikuwa na watu 4,000 peke yake walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 20,000, na mimi nasimama hapa katikati ya Kapenguria kuwaambia mambo ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Hii West Pokot haikukuwa na college hata moja 2013, ni kweli ama si kweli? Leo West Pokot tuko na colleges sita ambayo tumejenga. College ya KMTC iko hapa Kapenguria. Huyu muungwana anaitwa Kachapin aliweka pesa ya kujenga hiyo college. College ya walimu ya kwanza West Pokot iko kule Sigor. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges ine mpya hapa West Pokot. Ndugu zangu watu wa West Pokot, mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia ahadi niliwapa ya kwamba West Pokot itabadilika. West Pokot imebadilika, haijabadilika? Si West Pokot imebadilika? Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia West Pokot haiwezi kubadilishwa na bunduki, lakini West Pokot itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. And I want to promise you ya kwamba forever West Pokot will remain in the middle of the government of Kenya and in the middle of the development agenda of the Republic of Kenya. Mnanielewa ndugu zangu? West Pokot tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo kwa sababu tuko na nafasi ingine tena ya kutengeneza serikali ya Kenya. Je, watu wa Kapenguria, munajua tarehe 9 mwezi wa 8? Munajua tarehe 9 mwezi wa 8? Munajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Muko na habari? Muko na habari? Mimi nauliza nyinyi, muko tayari? Mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Yaani mko rada kiasi hiyo? Ati mumesema hamupangwingwi? Ati West Pokot mnasemaje? Unajua wale watu ambao wanataka kutupanga ni watu wa kiburi na ni watu wa madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Jameni, mimi nataka niwaulize, ati wale watu wanaotaka kutupanga, ati watu 50 wameketi chini kwa hoteli, ati watatupangia nani atakuwa rais wa Kenya? Mimi nataka niwaambie majamaa wale wa hoteli na wale wako kwa maofisi, na kiburi na madharau yao, ati wanataka kutupangia nani atakuwa kiongozi wetu. Tunataka tuwaambie, hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja, kama mama mboga wa hapa Kapenguria. Kura yako ni moja bwana.
Wacha kiburi na madharau, wacheni ujeuri. Kenya ni yetu sisi zote, ama namna gani, wangwana wa West Pokot? Tunaelewana? Tunaelewana? Ati wamemwambia huyo mzee wa kitendawili ati abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe tena rege. Mi nawaambia, nimewaeleza mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka itangojea mpaka tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa katikati ya West Pokot, katikati ya Kapenguria, niwaambie ndugu zangu watu wa West Pokot, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Nataka munisikize vizuri, sawa sawa. Nasema hivi, hawa vijana wa Kenya hawa wako na certificate, diploma na wengine degree. Hawa sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na kazi, wanataka kujipanga na mambo ya biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa katikati yenu niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Munanielewa? Munanielewa? Na ndio mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao. Asante sana, asante sana wangwana, asante sana. Ndio mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, Bwana Kitendawili, wewe ni mzee, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata na wewe ukuwe na heshima na vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira na kazi na biashara. Please give us a break. Don't talk to us about handouts. The young people of Kenya are not material for handouts. The young people of Kenya want to organize themselves so that they can have jobs, they can have opportunity for business, they can run the affairs of their families, and they can build their great country called Kenya. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, nawaambia, tunasema kazi ni kazi. Tunasema kazi ni nini? Na ndio nawaambia watu wa Kapenguria, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu tupange ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio mimi ninasema, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanafanya kazi mambo ya micro, small and medium enterprise, na wao ndio wanasukuma 80% ya biashara yote Kenya, na hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawana title deed. Ndio mimi ninatangaza ya kwamba mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya micro, small, medium enterprise, hawa wafanyabiashara wa Kapenguria wa chini hapa. Mnanielewa? Nyinyi mnajua, nyinyi ni mashahidi. Mimi nimekuja hii West Pokot, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee ya bodaboda. Mimi naelewa biashara ya mtu mdogo, mpaka wale mimi nashindana na wao, nasikia Bwana Kitendawili anapiga makelele ati William Ruto anatoa wapi pesa? Ati William Ruto anatoa wapi pesa? Ati sijui ametoa milioni 2 kwa kina mama, Sijui ametoa milioni 2 kwa bodaboda. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wewe uelewi, my friend, uelewi. Mimi nimewahi kuuza kuku, naelewa biashara ya watu wadogo. Wacha makelele ati milioni 2. Wewe, milioni 2 ni pesa kidogo. Wacha kulalamika 2 million. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Nyinyi mnanisikia? Nataka Bwana Kitendawili asikie, awache madharau, awache ujeuri, awache kiburi, awache madharau. Biashara ya hawa watu wadogo, wacha kuita biashara ya watu wengine ati ni takataka. Mwaka huu utajua haujui. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Kapenguria? Tunaelewana? Hii biashara wanadharau hii ya watu wa chini, nimesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo, na tutaiweka kila mwaka. Watu wa Kapenguria, mnanielewa? Na hiyo pesa, wewe mwananchi wa chini hautaenda kwa kaunti kutafuta, hautaenda kwa constituency kutafuta. Tutaleta hiyo bilioni 50 mpaka ifike kwa wodi yako, ili kila mtu aamukie wodi yake apate pesa ya kuendesha biashara yake. Wewe mama mboga utaenda pale, wewe mjamaa wa bodaboda utaenda pale, wewe wa kioski hapa utaenda pale. Mnanielewa? Mnanielewa? Hapo ndio tunasema tunataka kuweka usawa katika taifa letu la Kenya, na ndio mimi nasimama hapa kati yenu kuwaambia watu wa Kapenguria na watu wa West Pokot tutembee pamoja. Jambo la tatu, mimi nawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawa watu hawajatuletea mambo ya rege. Leo mbolea imefika shilingi 6,000. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawatangazia baada ya uchaguzi, mimi nateremusha mambo ya mbolea mpaka 2500 ndio tuhakikishe mbolea inakuja 2500, ndio tuhakikishe kila mkulima anaweza kuzalisha mazao zaidi, apate pesa aweke kwa mfuko, na watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne la mwisho, jambo la nne la mwisho, nawaambia watu wa West Pokot na watu wa Kapenguria ya kwamba mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi mambo ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Nasimama hapa kuwaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Everybody. Munanielewa? Na nimesema wewe utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. That is the Kenya we are looking for. Hiyo ndio Kenya sisi wote ndio tunaitamani. Watu wa West Pokot tunakubaliana? West Pokot tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kwa heshima kuwauliza watu wa West Pokot, mkubali jameni, tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnasema tutaunda hii serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tutaunda hii serikali pamoja, pamoja, pamoja. Ay, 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 ay. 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 Mimi niko na jambo moja la mwisho. Mimi niko na swali, maswali tatu hivi. Swali ya kwanza, mnakubali ati tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Si ubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Mimi niko na swali namba 2. Niko na swali ya pili.
Nyinyi watu wa hapa Kapenguria, wasomi wale wako hapa wanajua tumekuwa tukiendesha uchumi model inaitwa trickle down, ati watu wachache wanafaidika huko juu, ati alafu hawa wachache wakuje wasaidie wengine huku chini. Tumeendesha hiyo model miaka 50. Wale waliofaidika huko juu hawajafika huku chini kusaidia hawa wengine, wameongojea miaka 50 hawajapata. Hata rais wa Marekani anaitwa Joe Biden wa sasa, hata yeye amekubali model ya uchumi ya trickle down. The president of America has confirmed that the trickle down economic model has failed. Na America leo they are working on a bottom up economic model. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kapenguria, nyinyi watu wa West Pokot, mnataka tuendelee na model ambayo inafaidi watu wachache ama tubadilishe tuanze na huku chini? Tuendelee na ile ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze chini, hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza, hapa chini ndio tupange kilimo kwanza, hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa ni? Haki, nyinyi ni watu wa ajabu sana. Nyinyi watu wa ajabu sana. Tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Only one question. Niko na swali moja ya mwisho. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kape. Si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si mnajua mimi nashindana na Bwana Kitendawili? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hapa West Pokot, wachana na Kenya, hapa West Pokot, mimi nikiwa deputy president nimepanga barabara kilomita 300 mpya ya lami imejengwa. Hospitali yenu hapa ya Kapenguria tumeweka equipment ya karibu milioni 500. Ya Kacheliba tumeweka equipment ya karibu milioni 300. Stima tumeongeza from watu 4,000 saa hizi watu 20,000. Colleges 6 mpya tumejenga hapa West Pokot. Mimi nauliza nyinyi watu wa West Pokot, kazi ya Bwana Kitendawili hapa West Pokot iko wapi? Kuna kazi yote Bwana Kitendawili amepanga hapa West Pokot? Mimi nauliza nyinyi, kuna barabara yote Bwana Kitendawili amepanga? Nyinyi watu wa West Pokot mnasema Hustler apatiwe kazi ama Kitendawili? Kazi apatiwe nani? Kazi apatiwe nani? Kazi apatiwe nani? Hebu nione wale wanasema Hustler apatiwe hiyo kazi ni ya mwisho. Hawa watu tunaoshindana na wao tumewashinda na pande zote. Tumewashinda na akili, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na chama. Wamebaki tu na kitu kimoja, ati wanataka kufanya, ati kazi ile wamebakia nayo ati ni kutugawanya, ati wamenunua watu, ati watugawanye kwa chama ya kabila na chama ya kijiji na chama ya kona na chama ya kona ingine. Na wauliza watu wa West Pokot, Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Sababu hiyo wabunge wenu hapa, Mheshimiwa Moroto hapa, Mheshimiwa Kachapin, Mheshimiwa Lochaks, Mheshimiwa Chepchepkai, Mheshimiwa Lomunokol, hawa waheshimiwa wameungana na wabunge wengine 60 wa Kenya, wabunge 160 wa Kenya, na wamekubaliana ya kwamba tutatengeneza chama ya kitaifa, chama ambayo itaunganisha Wakenya wote, chama ya Kazi ni Kazi, chama ya UDA. Mi nauliza nyinyi watu wa West Pokot, munataka tuungane kwa chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo wa kuunda serikali na kufanya kazi ile ambayo tunataka ya maendeleo? Tutaungana kwa chama ya UDA ama mnataka tukubali hawa watu watugawanye? Mnataka watu watugawanye? Mimi nataka niseme nikiwa Kapenguria, nikiwa hapa West Pokot, mimi tumetoa West Pokot mahali mbali. West Pokot ilikuwa na jina ambayo sio nzuri. Tumeleta West Pokot mpaka katikati ya maendeleo. Tumeleta West Pokot mpaka katikati ya Kenya. Leo kwa ramani ya Kenya, West Pokot iko katikati. Ati kuna watu wa West Pokot hapa, watu wachache, ati wanataka kutoa West Pokot kutoka katikati ya Kenya wapeleke kando na pembeni. Ati wanataka kuunda soko, ati wanataka kutengeneza mnada ati ya kuuza watu wa West Pokot hapa Murkujit. Mimi nauliza nyinyi watu wa West Pokot, iko watu hapa ya kuuzwa kwa soko ya Murkujit? Iko watu wa West Pokot wa kupelekwa kwa mnada pale Murkujit? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, please heshimu watu wa West Pokot. Hawa watu ni watu wenye akili. Hawa watu sio wa kupelekwa kwa soko. Hawa watu sio wa kupelekwa kwa mnada ati muende muwauzie the highest bidder. I will not allow you to sell the people of West Pokot. I have brought these people from very far and I will not allow you to sell the people of West Pokot to the highest bidder. Nyinyi mnanielewa? These are my people, my friends. Nyinyi mnanielewa? Wakati West Pokot haikuwa inajulikana, mimi nilisimama hapa. Leo West Pokot inajulikana kwa maendeleo, na hapo ndipo tutakaa kama watu wa West Pokot. Tunakubaliana jameni? Tutatembea pamoja? Mtakubali hawa watu wa soko wa Murkujit watuuze watu wa West Pokot? Eh? Tunawaambia wajinga waliisha, ama namna gani, ndugu zangu? Wamepatiwa pesa kidogo ati wakuje wanadi watu wa West Pokot ati kwa sijui mambo gani. Hawa ni watu wa kwenda kuuziwa bwana kitendawili, mtu ya tibi mnaria. Ah, wawache hiyo mchezo bwana, wawache hiyo mchezo, wawache hiyo mchezo. Tumekubaliana kakekoshine kakekoshine kimi agenge kimi pamoja. Hebu nione watu wa UDA hapa, watu wa UDA, UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 No. Mimi naona kuna watu soko yao imeharibika hapa West Pokot. Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Losiwa Rotina, Mheshimiwa Samuel Moroto Losiwa.
Haya, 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 haya. Harambee! Harambee! Mimi kwa nataka niwashukuru sana na kushukuru naibu rais ambaye atakuwa president wetu wa kesho. Mimi ndio mshahidi. Hata ukiona ile fahari ya amani tuko naye kati yetu na majirani Turkana, Uganda na wapi, ni yeye ndiye aliweka na akaweka bidii. Hii maendeleo yote ambayo tumefanya hapa hivi ni yeye ndiye ametusaidia. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi kwa sababu tuko na marafiki wengi. Your Excellency, tuko hata na wajumbe kutoka Uganda wawili wako hapa. Kuna ya kwenu kule na ni kwa sababu ya amani kutoka Uganda mpaka hapa ni kwa sababu ya amani. Haya, asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Niko na Mheshimiwa Kachapin, gavana.
Haya, haya,
Waswahili walisema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Hey, hey. Mwenye macho haambiwi tazama. Asante sana kwa kukaribisha rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba penye tuko Makutano hapa tuko na rais wa tano? Sasa mimi nataka niseme hivi, wale wenzetu tuliambia tutembee barabara moja kidogo, wakaenda kona, si ndio? Tunataka tuwaambie leo tuko na rais wapi? Tunakaa meza moja. Wakati wanaongoja pale Murukuji, tuko na rais hapa, eh? Kwani nani ajue, si ndio? Mimi nimeshukuru sana watu ya Makutano, munirudishe kiketi tufanye kazi na rais wa mwaka wa tano. Kwa hivyo asanteni sana kwa sababu kuna viongozi wengi. Mungu awabariki sana.
Niko na mama wetu wa kaunti.
Haya, harambee! Raila hajasikia. Harambee! UDA! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema Ruto State House. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wheelbarrow eh? Wheelbarrow. Wheelbarrow eh? Wheelbarrow. Wale walikuwa wametuzoea, wanazoea kukatakata wheelbarrow zao. Leo ni siku yao ya mwisho. Nikisema tarehe 9, mseme wameenda nyumbani. Sawa sawa? Tarehe 9, wenye wanakata wheelbarrow tarehe 9. Sawa sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko na mbunge kutoka
Kapenguria eh! Kapenguria! Watu wa Kapenguria. Sopai Konko. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Haki ya nani, sijaona umati kama huu. Nimewatolea kofia. Watu wa Kapenguria mko chonjo sana. Na mimi nimefurahia kufika hapa Kapenguria na kupata ya kwamba vile kuko Murang'a, vile kuko Kiambu, vile kuko Nyeri, vile kuko Embu, vile kuko Meru, vile kuko Kirinyaga, kule Pwani, kule Western, Kenya yote, rais wetu ni William Samoei, ni William Samoei. Na ya mwisho kabisa, tarehe mwezi wa 8 pale Kasarani, hii ndio itakuwa maneno. Ati mimi William Samoei Ruto naapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya kama rais. Asanteni sana.
Niko na muungwana mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah.
Makutano eh! Makutano ah! Mumeamua, hamjaamua? Hey! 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 Wapi ile mtu ya kurusha mawe? Mtu ya kitendawili na mawe? Anaweza, hawezi? Inawezekana kweli? Anaweza? Anawezana na huyu muungwana? Anawezana na mahasla? Naona mumeamua. Mimi niwaambie, huko kwetu Kiambu, ati wapi? Kiambu, na kwetu Kikuyu, na Mlima Kenya yote. Kwanza ile mtu ya kurusha mawe amejaribu kurusha mawe kwa mlima, imemshinda.
Na hiyo mlima yote, Kiambu yote, sisi wote tuko kwa Hustler Nation. Rais wetu wa tano tumeshaamua, anaitwa William Samoei ati nani? Kapenguria mumeamua, West Pokot mumeamua, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mwaka gani? Mutatushinda Kiambu? Mimi naona kama tutawashinda kupiga kura. Tutawashinda. Tutawashinda. Mtatushinda. Asanteni.
Haya, niko hapa na muungwana anaitwa Bwana Murgor, anatafuta kiti ya seneta. Anatosha ama hatoshi?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ni Julius Murgor ambaye ninawania kiti cha useneta West Pokot. Simutanipa, simutanipa. Na mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka huu president wa tano atakuwa nani? Atakuwa nani? Na chama ambacho tutatumia ili tuweke yeye katika State House, chama gani? Chama gani?
Asante, asante.
Asante sana, Bwana wabariki.
Niko na muungwana hapa anaitwa Cherargei, seneta wa kutoka Nandi.
UDA. Tumekuja kuconfirm kura ni ya William Ruto. Wapi kura ya William Ruto? Nione, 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 nione.
Asante.
Aya pili, tuko nyuma yake 100%. Kitu nawaomba tu tukate kura, tusukume Ruto state.
Asante. Haya,
Tusukume wapi?
tuko na mama hapa, wacha huyu mama apande. Huyo mama anatafuta kiti ya women rep pia, sijui. Haya, mama panda hapo, salamiana. Haraka haraka mama, wacha.
Watu wa Makutano, UDA, UDA. Mimi mtoto wenu Night Chongorio, Women Rep 2022 tarehe 9, si ndio?
Asante sana.
Mbarikiwe.
Niko hapa na Mheshimiwa Lochak. Mheshimiwa Lochakapong.
Ngoja, ngoja.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Basi nataka niseme wale ambao wanajaribu kupambana na wheelbarrow Kenya hii ya West Pokot wapambane, lakini hawataweza kuweza wananchi. Wacha wapambane na hiyo wheelbarrow mpaka ile iko kwa madwe, lakini hawatatushinda, hawatatuweza. Haya, wapi mikono ya Hustler mwaka huu?
Haya.
Wale wa Hustler, asanteni sana.
Niko na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen.
Haya, Harambee! Harambee! UDA. Kwa sababu ya saa nitasema machache. Eh? Poishokwan, Karam. Bas, Your Excellency, sisi tumekuja hapa.
Kipchumba, 1 minute.
Yeah. Okay.
Si mnajua huyu Monges Etoko? Mnataka aingie kwa Hustler Nation, kwa chama ya UDA, ndio tufanye kazi pamoja. Very good. Haya, haya, haya.
Atere kwa ng'alekab Pokot. Ang'alal Marakwet kidogo. Ndami biik chamatere. Atere kwa tugul. Kumere cha kemwarak le achan bibo West Pokot ko Elgeyo Marakwet kichakire konga. Malanyone? Namba odeny kimere cha kemwarak lenyi. Katerak le kole kimwa ngoye nyorin kole Professor Lonyangapuo ngop Kosin kala tinga sira nyomita Murkuchit. Kala kwalda bibo West Pokot. Kala neit Lonyangapuo kula Pokot 10, Pokot 20. Kilechi Kosin ongeza Pokot 35. Ami kwa auction kokoranie. Kimara cha kemwara kila kimara bibo Pokot kila kupicha ba Kenya mzima. Kila kwa kwana chotinga haki kuongoza Kenya, kila tinga bika wala haki kuongoza Kenya. Angati kwa sababu bibo Pokot kila ngele uongozi nyaba Kalenjin kikitau na tigan. Anyona kaitu Eldoret. Narok Eldoret kiwono. Makochoye nyebo West Pokot. Kinele bonde nyeraka kiwo sukul akile ni bicho. Kala chuta chama. Nyonele party leader kubo John, deputy party leader kubo John, secretary general kubo John. Weti chama na ite Nairobi? Ite Nairobi chama nyole nyone? Achuta chama nyile UDA. Sikebecha tokol chi tokol keita cha nyile Nairobi. Lenyone ndaba lenyone. Asanteni sana kwa sababu ya wakati tutakuja kuongea siku nyingine. God bless you.
Harambee! UDA! Mheshimiwa Rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Mimi naitwa Ozil Kasheusheu, spana namba 17 ya UDA. Mimi ndio napanga kazi hapa Makutano, wale watu wetu wengine waende namna hiyo. Mheshimiwa, tunaomba tu maasila ya town tukuje Sugoi. Wale mama mboga, boda boda, stage ya kina Rajab na watu wote tukuje tuongee leo. Asanteni na Mungu awabariki.
Harambee! UDA! Naitwa Mheshimiwa Dickson Ruto Ngurasi, MCA Mnagei Ward. Ruto President, Ruto MCA, mnasemaje? Sawa sawa. Harambee! Kasi ni kasi. Ruto juu, Murgor juu, Kachapin juu, Moroto juu, Benja juu. Amen.
Salimiana hapo juu.
UDA! UDA! Kwa majina ni Augustine Monges Loile Lotodo. Leo naingia rasmi UDA. Na mimi nataka niseme ya kwamba nimeamua kusimama na William Samoei Ruto. Na mimi naomba kiti ya Senate West Pokot County. Nyo kekita ngachar Pokot. Mita soma ngacharu Senate kekita ngacharu ke koyeu. Nyoba ngacharu Pokot.
Sawa sawa. Basi kwa sababu ya masaa, ndugu zetu watu wa Kapenguria, tumekubaliana. Asante sana. Utapanda pale. Tumekubaliana serikali hii ya 2022 mwezi wa 9 tutaunda pamoja na nyinyi. Hebu nione wala wanasema tutatengeneza hiyo serikali pamoja. Pamoja, pamoja, pamoja. Nikisema harambee, tuko hapa na Oba. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nawapenda sana. I love you people. Nawapenda sana. Nawatakia baraka ya Mungu. Osetobor, kurningo. Na Mercy Cherono yuko area. Anatafuta MCA ya Kapenguria.
Na Sara Sialuk anatafuta kiti ya seneta. Na nani? Samuli Yaras anatafuta MCA ya Kapenguria Ward. Lotunya Ward ya wapi? Sioi.
Aya, asante sana. Bas, kongoi mising. Serenyo wow, serenyo wow, serenyo wow. Mungu awabariki sana. Asante sana. God bless you.
Toa mtoto huko.